Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya Dominika ya 14 ya mwaka C wa Kanisa. Wazo letu la leo ni safari ya utume. Safari ya utume. Safari inakuja namna gani? Ni kwa sababu utasikia katika masomo, hasa somo la Injili, Kristu akituma wafuasi 70 kwenda mahali ambako yeye mwenyewe alitaka kwenda. Mimi na wewe kwa ubatizo tunatumwa kutangaza habari njema ya Injili, lakini si jambo jepesi. Somo la kwanza katika Dominika hii linatoka kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 66 aya ya 10 mpaka ya 14. Somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia ile sura ya 6 aya ya 14 mpaka ile aya ya 18. Na Injili ni Injili ya Luka ile sura ya 10 aya ya kwanza mpaka 12 na ile aya ya 17 mpaka ya 20. Naomba tuanze tafakari yetu kwa kuangalia masomo yetu vizuri tuweze kuelewa mada kuu ya safari ya utume. Somo la kwanza kama nilivyosema, kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 66 aya ya 10 mpaka 14. Hii ni sehemu ya tatu ya kitabu hiki cha Nabii Isaya inayoanzia ile sura ya 30, sura ile ya 56 ya kitabu hiki. Ilikuwa ni kipindi gani? Hiki ni kipindi ambacho wana wa Israeli wamerudi kutoka katika utumwa nchini Babiloni. Wataalamu maandiko wanasema ilikuwa ni kati ya mwaka 539 na kuendelea kabla ya Kristo. Wengine wanaiweka katika karne ya 6 mpaka ile mwanzoni kabisa mwa karne ya 5 kabla ya Kristo. Wana wa Israeli wamerudi katika nchi yao, lakini walikuwa wanapitia changamoto mbalimbali, walikuwa wanapitia magumu ambayo yaliwafanya waone kana kwamba Mungu amewaacha, Mungu hayuko nao. Ni matatizo gani ambayo walikuwa wanapitia? Nitawaeleza. Moja, walikuwa na hamu ya kujenga tena upya mji wao Yerusalemu uliokuwa umebomolewa. Mbili, walikuwa na hamu ya kutengeneza tena hekalu lao, wapate sehemu nzuri ya kumwabudia hekalu hili la pili, wafanye kama vile walivyokuwa wanafanya kabla ya kwenda katika utumwa nchini Babiloni. Lakini haikuwa rahisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikutana na changamoto ya tatu. Changamoto ya tatu ilikuwa namna gani? Ilikuwa ni kukataliwa na wale wana wa Israeli waliobaki, yani yale mabaki ya wana wa Israeli ambao hawakwenda utumwani, wamezaliana, wamekuwa, wamelelewa pale, nao wana utamaduni tofauti, wanauelewa tofauti na wana wa Israeli wale waliotoka katika utumwa nchini Babiloni. Hivyo hawa wana wa Israeli waliotoka utumwani, japo wamerudi katika nchi yao, lakini bado waliendelea kujihisi watumwa. Hapo wakamlilia Mungu, hapo wakampigia magoti Mungu, hapo wakaona Mungu hawasikii tena. Lakini tunasikia katika somo, Mungu anawafariji, Mungu anawapa moyo kwa kinywa cha Nabii Isaya. Maneno haya yamekaa kama ushairi fulani hivi ili uweze kuwafariji, kana kwamba mama anamfariji mtoto anayeteseka. Mungu anawaambia kwamba wawe na furaha. Mungu anawaambia wawe na imani. Mungu anawaambia atawapa amani kama waliokuwa nayo hapo mwanzo. Kila kitu kitakuwa sawa, ni swala la muda tu. Ndugu zangu katika Kristo, naomba niwaambie, yawezekana mimi na wewe tunapitia huzuni, tunapitia kilio, tunaona Mwenyezi Mungu ametuacha, tunaona mambo yaende vile tunavyotarajia. Lakini leo Mungu anatuambia hapana, yeye yupo na wale waliovunjika moyo. Hatuna budi kupiga kelele kwa shangwe, hatuna budi kupiga vigelegele vya furaha, kwa maana ipo siku Mungu atajibu maombi yetu. Mungu hajatuacha katika safari yetu ya utume. Mungu hajatuacha katika safari yetu ya maisha ambayo tunaishi, japo tunapitia changamoto. Ndugu zangu, naomba niwaambie, si rahisi. Ndio maana somo la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia ile sura ya 6 aya ile ya 14 mpaka ile aya ya 18. Paulo anasisitiza kwamba safari ya utume si safari nyepesi, si safari rahisi rahisi. Inahitaji uvumilivu, kujitoa sadaka na kumwamini Mungu zaidi. Paulo anasisitiza hilo, yeye aliyepigwa, aliyetukanwa, aliyefungwa, aliyejeruhiwa kwa ajili ya Kristo. Mwilini mwake ana alama za utume, na hizi alama atazirudia sana katika waraka wake wa pili kwa Korinto ile sura ya 11 aya ile ya 23 mpaka ile ya 27. Anatuhimiza pia mimi na wewe kuwa na moyo huo huo, moyo wa imani, moyo wa uvumilivu katika huu waraka ambao aliuandika vizuri kati ya mwaka 48 mpaka 55 kwa hawa Galatia, Galatia sasa ambayo ni Uturuki. Ndugu zangu, Paulo anasisitiza na sisi tuelewe, msalaba ni kitambulisho chetu wenyewe. Msalaba ni kitambulisho cha Ukristo wetu. Msalaba ni kitambulisho cha utume wetu. Wakristo wengi wa sasa hawapendi misalaba, hawataki makovu, hawataki misumari, hawataki mijeredi, hawataki taji la miiba katika maisha yao. Mambo yakiwa magumu kama wana wa Israeli wanamwacha Mungu. Wakipitia magumu kama Paulo, wengi wanakimbia. Ndoa ikichelewa, wao wanaolewa na yoyote yule. Wakristo wengi wa sasa hivi, kazi ikichelewa, wanafanya hata kazi haramu. Mtoto akichelewa, wanatafuta njia zao. Mipango ikikawia, wao wanatafuta hata mazindiko. Ahadi za Mungu akiona zinakawia, wanaenda kwa waganga na kuwaomba mizimu ili iwasaidie. Ukatoliki ukichelewa, wanaenda kulia na kuanguka wakiamini wamelaaniwa au wana mapepo. Ndugu zangu, wengi wanasahau msalaba ni bendera ya ushindi katika safari ya utume. Unajua Wakristo wengi wanapenda nini? Wakristo wengi wanapenda nini? Au Wakristo wengi wanataka nini? Nitakueleza. Hebu tuangalie somo la Injili ili uweze kuelewa vizuri. Injili ya Luka ile sura ya 10 aya ya kwanza mpaka ya 12 na ile aya ya 17 mpaka ya 20. Ni injili ambayo ukiangalia imegawanyika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza wafuasi 70 wanatumwa, sehemu ya pili wafuasi 70 wanarudi. Sasa Wakristo wengi wanapenda kurudi kwa furaha, yani sehemu ya pili ya Injili, bila kuelewa furaha hiyo na majina yao kuandikwa mbinguni ni matokeo au ni zao la kufuata masharti, kufuata yale yaliyowekwa katika ile sehemu ya kwanza ya Injili. Safari ya utume si safari nyepesi. Kuna mengi sana ambayo tunaweza tukatafakari katika somo hili, lakini leo naomba tuangalie tukiwa na wazo kuu safari ya utume, tuiangalie safari yetu ya utume kama Wakristo katika mambo makuu mawili. Moja, mwambie jirani yako, watendakazi ni wachache. Watendakazi ni wachache. Watendakazi ni wachache. Mtakatifu John Henry Newman au Yohane Henry Newman anasema, Mungu ameniumba nifanye kazi maalum kwa ajili yake. Kazi hiyo hajampa mtu mwingine isipokuwa mimi. Hakuna aliyezaliwa bahati mbaya, hakuna aliyekuja ulimwenguni bahati mbaya, bali amepewa kazi, ametumwa kama mtendakazi. Lakini Kristo anasema watendakazi ni wachache, na ndio maana nimesema mwambie jirani yako aelewe watendakazi ni wachache. Yesu anasema mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Kristo anaona ulimwengu uko tayari kupokea habari njema ya Injili, lakini kuna uhaba wa wale walio tayari kufanya kazi hiyo, uhaba wa wale wanaoweza kutiisha kiu ya hawa ambao wanataka kusikia habari njema, uhaba wa wale walio tayari kutoa maisha yao yote bila kujibakiza kwa ajili ya Injili, walio tayari kuteketea kwa ajili ya kueleza ukweli wa Injili. Ulimwengu unahitaji watenda kazi, lakini watenda kazi ni wachache. Ulimwengu unahitaji watenda kazi watakaopeleka habari njema, habari ya upendo, habari ya msamaha, habari ya haki, habari ya amani, habari ya furaha, habari ya umoja bila woga wowote, lakini ni wachache. Watendakazi watakaokuwa tayari kuwa manabii kama Isaya, kuwa mitume kama Paulo na kubeba msalaba kama Kristu, kutetea ukweli, ukweli katika taasisi, ukweli katika jamii, ukweli katika taifa, ukweli katika familia. Kristu anaona. Hao ambao tunawaona kwa macho ya nyama kama watendakazi ni wachache. Asilimia kubwa ya watendakazi hawa ambao tunawaona ni feki, sio real.
Wakristo wengi ni feki, sio rio. Wababa wengi ni feki, sio rio. Wamama wengi ni feki, sio rio. Tunaona ni wengi, lakini ni wachache. Kila mtu sasa ajiweke. Kristo anaona kila mmoja kwa kazi yake, awe kiongozi, awe bosi, awe nini, wanaonekana ni wengi, lakini hiyo ni kwa ajili katika macho ya nyama, ila katika ulimwengu wa roho ni wachache. Nini kifanyika sasa? Tuombe, tuombe, tusali, Mungu ainue watendakazi walio wema ambao wanaweza kutisha kiu za hawa wanataka kusikia habari njema, au tusali Mungu atubadilishe sisi ili tuwe kweli watendakazi, mavuno yaonekane, kile ambacho ulimwengu unatamani ukipate. Habari njema ihubiriwe kwa matendo na si kwa midomo tu. Tuombe sana sana sana, kwa sababu si jambo jepesi. Watenda kazi ni wachache, kila mmoja ajiweke katika kazi anayofanya. Wanaonekana ni wengi sana, lakini kiuhalisia ni wachache, kwa sababu wengi wengi hatuishi kile ambacho tunatakiwa tukifanye ili ulimwengu uweze kuvuna habari njema ya Injili. Watenda kazi ni wachache. Tuombe sasa Mungu ainue watenda kazi au atubadilishe sisi tuweze kuwa kweli watenda kazi wema katika shamba la Bwana katika ulimwengu huu. Wazo la pili, mwambie jirani yako, utume si rahisi. Utume si rahisi. Yesu anaambia wanafunzi wake wasibebe mfuko wa pesa, viatu vya ziada, wala kusalimia salimia watu njiani. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha uharaka wa utume, kumtegemea Mungu tu na kuweka akili na hisia na utashi wote katika utume ule tulioitiwa. Hii si rahisi. Mtakatifu Francisco wa Asisi katika kutafakari somo hili anasema, hubiri Injili kila wakati, ikibidi tumia maneno. Yesu anawataka wanafunzi wake wahubiri si kwa vitu walivyo navyo, pesa au mali, bali kwa uwepo wao. Katika ulimwengu uliojaa wasiwasi, hofu na mashaka, ulimwengu unaoamini juu ya laana na majini, ulimwengu unaotegemea ndumba na mazindiko, unahitaji mtu atakayesimama na kumtegemea Mungu tu. Kusema ukweli si rahisi, kwa sababu inahitaji ujasiri mkubwa sana mtu kusimama na kuambia kwamba haya tunayoyategemea katika ulimwengu huu yanapita tu. Wengi ni waoga, wengi ni waoga, wengi ni waoga. Narudia hivi kwa sababu gani? Kwa sababu unakuta Mkristo leo yupo kanisani, jioni yupo kwa mganga, kifuani, shingoni amevaa rozari, lakini kiunoni amevaa irizi. Huyu Mkristo leo anasali, kesho anaamini juu ya mazindiko. Anafanya biashara akiomba kanisani, lakini akienda huko ana vitu vyake anavyovitegemea. Ulimwengu unahitaji, Kristu anahitaji mtu wa kumtegemea Mungu tu, na anataka tusitegemee chochote kile. Ndio maana anasema msibebe chochote kile, bali tumtegemee Mungu peke yake. Ulimwengu unahitaji mtu atakayewaambia watu shalom. Ulimwengu unahitaji mtu atakayewaambia watu shalom. Kwa nini nasema hii? Yesu anasema nyumba yote mtakayoingia semeni kwanza amani iwe juu ya nyumba hii. Mtakatifu Theresia wa Avila anasema Kristu ana mwili sasa, bali wenu. Kristu ana macho ila yenu. Kristu ana miguu ila yenu. Anasema tumia hayo yote kuangalia kwa huruma ulimwengu. Naomba niwaambie, familia nyingi, kwenye ofisi nyingi, kwenye biashara nyingi, kwenye taasisi nyingi, kumejaa watu wengi ambao wanahitaji kusikia neno amani, kusikia amani iwe katika nyumba hii, amani iwe katika familia hii, amani iwe katika ofisi hii. Katika ofisi nyingi kuna vilio, kuna madonda, kuna majeraha. Watu wanahitaji faraja, watu wanahitaji amani. Si rahisi. Kwa sababu gani si rahisi? Wengi tunaona wanaoyapitia wale ambao wanataka kueneza ukweli au kuishi Injili. Asilimia kubwa wengi tunaona wanaoteseka, wanaolia katika taasisi, wanaolia makazini, lakini tunawatenga.
Hatutaki kushikamana nao kwa sababu tukishikamana nao na sisi tutatengwa na mabosi au na waajiri wetu. Kwa hiyo tunawatelekeza. Wakati mwingine ili mambo yaende, tunakubali tu hali ibaki vile vile kwa ajili ya amani zetu, lakini wengi wanazidi kuteseka. Naomba nikwambie, Kristu anasema wasipokukaribisha semeni, hata mavumbi ya mji huu tunayakung'uta miguuni petu. Naomba uelewe kauli hii ina maana gani? Ina maana hivi, hii si ishara ya kuumia, bali ni ushuhuda kwamba umefanya yaliyostahili, umefanya sehemu yako, umetimiza jukumu lako. Yaani aidha wamekupokea hawajakupokea ni sawa tu, wamekupenda hawajakupenda ni sawa tu, wamekuelewa hawajakuelewa ni sawa tu, lakini wewe kama Mkristo timiza jukumu lako, kuwa sababu ya amani katika sehemu ile ambayo unafanya kazi, kuwa sababu ya furaha katika sehemu ile ambayo unafanya kazi. Watu wakikuona wasikie kauli ya Yesu, amani katika nyumba hii, watu wawe na furaha. Wewe umetimiza jukumu lako, wewe umesimamia ukweli. Naomba ndugu zangu niwaombe leo, ukiwa sehemu, salimia watu, ishi vizuri na watu, timiza kazi zako vizuri, kuwa sababu ya furaha na amani kwa watu. Mtakatifu Mama Teresa Kalikuta anasema, Mungu hakuniita wito wa kupokelewa au kufanikiwa, bali kuwa mwaminifu kwake. Wewe kuwa mwaminifu kwa Mungu, kuwa mfano wa Mungu unaotakiwa kuonekana katika maisha ya watu wengine. Amini usiamini, ukiishi wa kumtegemea Mungu, ukiishi vyema Ukristo wako, utaona shetani akianguka kama radi, utaona shetani akianguka kama umeme. Naomba ndugu zangu nimalizie kwa kuwakumbusha hivi, ukiangalia masomo yetu, Kristo anasema umepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za adui. Ni maneno yenye faraja, ni maneno yanayotia moyo. Lakini naomba haya maneno yanatufariji, yanatuambia namna gani tusipoteze mamlaka hayo, tusipoteze wito huu kwa kutishwa na vitu vidogo vidogo tu, mapepo, laana, majini, mikosi, mamlaka za dunia hii, yasije yakatufanya sisi tukasahau kauli hii ya Yesu. Lakini kumbuka kauli ya Mtakatifu Agustino wa Hippo, anasema usije ukajivuna kuwa una mamlaka, ogopa usije ukaanguka kwa kiburi. Haya mamlaka uliopewa yasikufanye ujivune, bali yakufanye uwe mnyenyekevu zaidi na zaidi. Kikubwa kingine nikumbushe, tumesikia umepewa mamlaka ya ukanyaga nge na nyoka. Kumbuka kuwa nge na nyoka hawakanyagwi bila viatu, hawakanyagwi miguu peku. Kumbuka ukikanyaga nge na nyoka huo umevaa kiatu. Kiatu gani? Vaa kiatu cha sala, maombi, jicho la kuona kesho, lakini kikubwa unyenyekevu. Usije ukaenda kichwa kichwa tu katika ulimwengu huu. Ulimwengu unahitaji kutumia akili sana katika utume. Kazi zozote tunazofanya, iwe ofisini, iwe kwenye taasisi, iwe kwenye biashara, usiende kichwa kichwa tu, bali tumia akili sana. Nge na nyoka ambao wewe unaweza ukaweka kama maadui zako au kama wakuu hawakanyagwi hivi hivi. Vaa viatu vya sala, maombi, lakini kikubwa omba Mungu akujalie unyenyekevu. Naomba nimalizie kwa maneno matamu ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Anasema katika tafakari ya somo hili, anasema maneno mazuri sana yakae na wewe. Bwana Yesu, nitume utakapo, lakini nifundishe kubeba amani, kukutegemea na kulitegemea jina lako katika maisha yangu na kulitangaza jina hili kwa upendo. Ninapofanikiwa nifanye kuwa mnyenyekevu, ninapokataliwa nisaidie kuwa mwaminifu, na zaidi ya yote nifundishe kufurahi kwa kuwa jina langu limeandikwa mbinguni. Mungu akubariki, Mungu akupe neema ya kuweza kumshuhudia yeye katika safari yako ya utume.
Licha ya magumu mbalimbali utakayokutana nayo, Mungu akusaidie uweze kusimama imara kama mfuasi mwaminifu wa Kristo, ili jamii nzima imuone Kristo kupitia wewe, iwe na furaha kupitia wewe. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Siku zote Mungu atukuzwe, nasi tupate takatifu milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.